Kwa hiyo uliishia form 1.
Yes, alright kabisa na mkidaza
Nimeisha form 1, yes.
Kiwango cha pesa ambacho kilikufanya ushindwe kurudi kuendelea na masomo form 2 kilikuwa ni kiasi gani?
nkinzimba nyumbani mzee kung'ata na kupoleza handsome boy solo matunzo masemeni solo mapenzi limehappen kwa ya mwanangu.
Yani ni pesa ndogo sana, lakini
Acha nicheke kwanza. Ukikawa jina mbali mwanangu, naomba subscribe, comment na like pendo kabisa Relax TV.
kwa maisha ambao familia yangu au mama yangu na sehemu ambako nilikuwa naishi kwa bibi yangu walikuwa hawana uwezo wa kunisomesha.
Relax TV channel namba moja ya umbea na udaku hapa town mwanangu. Okay, kwa jambo la umbea mwanangu leo.
Na alafu kule ilikuwa ni mbali, kitu kingine cha pili ni mbali, alafu mimi nilikuwa ni mdogo. Yaani nilikuwa mdogo, nimemaliza darasa 7 mdogo sana.
Oya Marioo bwana, usichokijua kumbe Marioo.
Kwa hiyo kuna vitu vingi kule nilikuwa nashindwa kuvimudu, kukaa kuna process za kunihamisha.
Si niseme si nisiseme. Marioo kumbe mwanangu, maflava flavor yote yale, mbwembwe zote ujue kaishia darasa la ngapi ujue?
Ndio mambo akawa amekwamia hapo, kunihamisha shule, akawa anafuatilia hivi na hivi na hivi, basi kaa tunakuhamisha, ndio ikawa hivyo kimya. Ndio sikurudi tena shule, yes.
Okay. Lakini ada ulikosa pia.
Nikwambie sikwambie. Okay, Marioo afunguke kwamba yeye ameishia form 1
Ada pia ilikuwa tatizo sana.
Wakati huo ilikuwa ni shilingi ngapi unalipa?
baada ya kubanwa kibano kizito kwenye interview yake.
Sikumbuki kama nilipa shilingi ngapi, lakini haikuwa pesa mingi sana, ila nayo ikawa tatizo vile vile.
Asa bwana, mimi mwanako usinione hivi, kila kitu unachokifanya nenda mbele narudi
Kwa hiyo tatizo lilikuwa nauli pia kurudi shule.
Na tatizo lilikuwa ni mbali kwa sababu mimi nilikuwa ni na umri mdogo sana.
nyuma, lakini nimeishia form 1.
Alright.
Okay, Marioo ni msanii nguli wa Bongo Flava na ametoa vibao hit vingi ambavyo vina trend mpaka leo hii, na anaonekana mwandishi mzuri Tanzania.
Hata kaumbo kangu ni kadogo unaniona. Kwa hiyo mwaka 2009 nilikuwa mdogo, lakini nilifaulu, kwa hiyo nikaenda kule kwa sababu nimefaulu. Nikaambiwa somo mwaka huu tutafanya process za kuhamisha.
Ya Watanzania wengi wanatambua kama Marioo ni mwandishi mzuri wa nyimbo za mapenzi na pia ana melody kali katika uimbaji wake.
Sasa hapo ndo nikawa nimekwamia hapo. Nilivyorudi mwezi wa 12,
Asa amefunguka live kwamba kuna changamoto kwa anazipitia hapo nyuma, changamoto nyingi ambazo za kimaisha pia na familia, yani familia yake, sikujua familia ambazo sisi Waswahili tunaishi huku, tuna zile kutengana baba na mama, kuna mama na kaa sehemu yake, baba na kaa sehemu yake, baba anakutaka, mama anakutaka, mwisho wa siku unaona baba na mambo mengi, mama na Yes, alright kabisa na mkidasi nkinzimba nyikani mzee kung'ata na kupoleza handsome boy solo matunzo masemeni solo mapenzi limehappen kwa ya mwanangu.
ikashindikana mimi tena kurudi shuleni kwa sababu wakawa wanasema subiri tutakuhamisha na vitu kama hivyo. Alafu ndo ikawa kimya. Kwa sikuweza kuendelea tena na shule. Baada ya hapo utaendelea sikuendelea. Basi ikabidi mimi nirudi kwa mama yangu, ambako sasa mama yangu anaishi Dar Temeke, kwa nikawa naishi naye.
Acha nicheke kwanza. Okay, kama jina mbali mwanangu, naomba subscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Relax TV channel namba moja ya umbea na udaku udaku hapa town mwanangu. Okay, kwa jambo la umbea mwanangu leo. Oya Marioo bwana, usichokijua kumbe Marioo. Da, si niseme si nisiseme. Marioo kumbe mwanangu, maflava flavor yote yale, mbwembwe zote ujue kaishia darasa la ngapi ujue? Nikwambie sikwambie. Okay, Marioo afungue kwamba yeye ameishia form 1 baada ya kubanwa kibano kizito kwenye interview yake. Asema bwana, mimi mwanako usinione hivi, kila kitu unachokifanya naenda mbele narudi nyuma, lakini nimeishia form 1. Okay, Marioo ni msanii nguli wa Bongo Flava na ametoa vibao hit vingi ambavyo vina trend mpaka leo hii, na anaonekana mwandishi mzuri Tanzania. Ya Watanzania wengi wanatambua kama Marioo ni mwandishi mzuri wa nyimbo za mapenzi na pia ana melody kali katika uimbaji wake. Asa amemfunguka live kwamba kuna changamoto kwa anazipitia hapo nyuma, changamoto nyingi ambazo za kimaisha pia na familia, yani familia yake, sikujua familia ambazo sisi Waswahili tunaishi huku, tuna zile kutengana baba na mama. Kuna uta mama anakaa sehemu yake, baba anakaa sehemu yake, baba anakutaka, mama anakutaka, mwisho wa siku unaona baba na mambo mengi, mama na mambo mengi, na kwenda kuishi kwa bibi. Ilikuwa changamoto kubwa sana kwa Marioo, akajikuta anashindwa kumudu gharama za kwenda shule. Umbali wa shule ni mbali na familia ishatengana. Kitokea nini? Mwisho wa siku akajikuta yuko mwenyewe, hawezi kuendelea na shule kutokana na mazingira yalikuwepo kati ya baba na mama. Na wazazi wetu sisi bwana oehahe, yani nazungumzia masikini hawana lolote, bumba kama kibao cha bampa, yanazungumzia wazazi wetu, hela ya kula inatupiga chenga. Kwa hiyo akakuta Marioo alibidi aishie form 1 ili aendelee maisha yake mengine. Na katika michakato yake ya maisha ndipo akaingia katika ufundi wa magari. Yani tunamzungumza Marioo, tunamzungumza fundi wa magari haya. Yani aliingia masuala ya kujifunza gereji, na Mwenyezi Mungu hapo ndio paka hapo akamjalia mwisho wa siku Marioo akawa fundi magari. Pambana pambana huku anaimba mziki wake kidogo kidogo. Mwisho wa siku Mungu akamfungulia neema, neema zikaonekana, Watanzania mkamjua kwa nyimbo ya kwanza kabisa na kutrendi na nyimbo kwenda mpaka leo tunasema mwanamuziki nguli kabisa Tanzania. Tukimzungumza msanii ambaye ana trend sasa hivi, tukimzungumza Marioo hatujakosea, sababu ana vibao vingi ambavyo kafanya Tanzania mpaka leo tunasikiliza nasema huyu jamaa anaimba sana, huyu jamaa ni mbaya, huyu jamaa ni mtu ambaye anapaswa kuangalia kwa jicho la pili. Ya Marioo anapaswa kuangalia kwa jicho la pili kwa sababu kuna vibao vingi hit kafanya.
Ambavyo kisikiliza hivyo sema huyu mbona jamani mwandishi sana. Huyu kweli hajasoma huyu, kaishia form 1 huyu. So kweli, mnaelewa? Unajua ni hapo mbele ile kufeli maisha sio kufeli kila kitu. Ni kufeli shule sio kufeli maisha. Ni kufeli maisha haya. Ukiona umefeli maisha ujue wewe maisha yako mwenyewe, lakini ukifeli shule sawa, lakini kwenye maisha kuna akili yako mwenyewe ya jitihada ya ziada. Ukipambana sana unaweza kupita. Ndio ikitokea kwa Marioo, kafeli shule, masuala ya njululu, masuala ya pesa hakuna, lakini mwisho wa siku Marioo sasa hivi ni mtu ambaye tunamzungumzia katika jina lingine, ni Mtanzania ambaye tunamzungumzia, ni mtu ambaye tayari ana nafasi yake wa Tanzania. Ukiacha nafasi yake wa Tanzania, ni mtu ambaye sasa hivi ana maisha yake mazuri ambayo anaendesha, lakini Mungu amemfungulia milango. Hatukutegemea kwa Marioo atakuwa hapa alipokuwa, wala yeye mwenyewe hakutegemea, wala familia haikutegemea. Ndio wanasema tu Marioo bwana, unapiga piga kelele, unaimba imba nini? Wewe, lakini wale walikuwa wanapiga kelele leo ndio anaanulia maandazi, vitumbua, anaambia mama yangu kaa pale, babangu kaa hapo, utakula vizuri, utalala vizuri, maisha mengine yataendelea. Kwa hiyo usidharau kipaji chako ndugu yangu uliokaa pembeni. Usidharau kitu ambacho unakifanya wewe ndugu yangu, kwa kuwa unachokifanya unawezekana sikulipe leo, lakini kesho yako ikawa nzuri kwa kile unachokifanya, kwa sababu riziki ilivyo Mwenyezi Mungu anaifungua kwa wakati anaohitaji. Huwezi jua wakati wako muda gani. Kwa hiyo usiache kupambana kwa kitu ambacho unahisi kitakusaidia katika maisha yako, kwa sababu huwezi kujua kesho yako ni ipi wewe. Mimi nakwambia kwa sababu nimeshajionea kwa Marioo, msanii ambaye ana trendi, msanii ambaye maarufu Tanzania, ameishia form 1. Hajafeli maisha babu, kafeli shule, hajafeli maisha, na sasa hivi ni msanii nguli kabisa. Na ukiacha hilo, alikuwa anafanya mziki lakini anapambana na masuala yake ya garage. Sasa nakuhusia wewe msanii, unasema mimi siwezi kufanya kwa fundi garage, mimi naimba au mimi naigiza. No. Kama una kitu cha kufanya, unataka kufanya, kifanye kile kitu chako unachofanya, na kile kipaji chako kiendeleze kutumia kazi yako hiyo unayoifanya. Yaani somea kitu ambacho unachokisomea. Usiseme mimi naacha mziki, nasomea mimi nafanya mziki, kazi yangu na kusomea, nasomea walimu, naacha. Naacha nafanya mziki, si mimi nauza gazeti, naacha. No. Magazeti yatakufanya ufanye upate hela kwenda studio. Studio itafanya ufike mbali. Kwa hiyo nakuhusia usiache unachokifanya kwa sababu ya kitu ambacho unahisi ni kipaji chako. Fanya kile kukiinua kipaji chako zaidi, kwa sababu mziki bila pesa hakuna lolote. Tasnia ya filamu bila pesa hakuna lolote. Uchongaji bila pesa hakuna lolote. Kwa kila kipaji unachokifanya, basi endeleza na kile kitu ambacho unachofanya sasa hivi. Kama unasoma, soma sana. Kama una biashara, basi fanya sana biashara. Kama unatembeza maji, tembeza maji sana. Kile kipato unachopata kihifadhi ili kiweze kuinua maisha yako, ili uweze kuwa msanii nguli, unakuwa kama Marioo. Marioo hakuacha mpaka pale alipohiti. Ulipohiti, alipoona kahiti sasa ndio sema basi gereji basi. Lakini wewe unataka kuacha, hata redio moja ikujui, hata interview moja huna, hata shilingi 5,000 ya sanaa hujawahi kuipata. Usiache unachokifanya kwa sababu ya mziki, usiache unachokifanya kwa sababu ya sanaa, ila sanaa yako ifanye kuwa biashara yako, biashara yako iendeshe sanaa yako. Hayo miangu naongea kwa sababu nimejionea kwa Watanzania wengi au vijana wengi, ila we shishi nalo hili nilokupa mimi. Ishi nalo nilokupa mimi. Ukiishi nalo kipaji chako kitakuwa. Mimi ni Daza Kinsimba Wanyikani, mzee kung'ata na kupoleza, handsome boy, sema matunzo, sura ya mama Semeni, sura ya mapenzi ni happen kwa wewe mwanangu. Naomba usubscribe, comment na kulike channel yangu pendwa kabisa ya Relax TV. Maana Relax TV ndio channel namba moja ya umbea hapa town. Asante.